Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hizi ni video mbalimbali ambazo Hamisa Mobetto bwana ameweza kuziposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Video ameposti picha akiwa na AZIZ KI, posti matukio mbalimbali, posti ile pia akiwa anaringishia pete na nini. Alafu Hamisa akaja tu akaandika kwamba thousands yes to you my love. A thousands yes to you my love. AZIZ KI sema kwamba happy Valentine to you my love. Anasema kwamba Mungu alijua moyo wangu nataka nini. Anasema kwamba asante kwa kuwa mwanaume mwenye msimamo juu yangu. Hii ndiyo mara ya kwanza nina experience hii kwenye maisha yangu. Nikiongea sana naweza nisimalize leo, ila thank you for being the man of your words. Anasema kwamba Mungu alijua moyo wangu unataka nini. Ninamshukuru Mungu kila leo kwa ajili yako. Kaika emoji za kushukuru na love. Huyu akaja akasema pia kwamba a million yes to our shame lake. Huyu akaja akasema pia kwamba dua mapenzi bwana. Huyu akasema kwamba definition of love. Afadhali da Mobetto wetu bwana akawafunga midomo, bado mmoja tu Fahyvanny na yeye afunge tupumue. Akasema pia kwamba kuku rudini bandani, mmetosha kukaa nje. Wasa kwamba tena wasipewe maji wala chakula ndani ya siku 7. Eni Olowu akaja akasema kwamba kweli huu ni msimu wa mapenzi, msimu wa upendo. Ngara sana mpenzi wangu. Eni Olowu sasa hivi anaongea Kiswahili kinyama. Sasa kwamba yeye una nini lakini wewe? Kwa sababu kwamba na huku uko tena. Kwani huendi kwenu? Haya bwana, akasema pia kwamba anapenda watu wakipendana. Pia akasema kwamba uko kama mimi aisee. Kwa sababu kwamba ukipenda mema utawahi kufa. Penda watu wakiachana. Wapenda mema wote Mungu huwa anawataka watu wake wakamsaidia kazi mbinguni. Akasema mambo gani haya kutishana tena, usiku mwema jamani. Akasema pia kwamba ela bwana ni handsome. Ela bwana ni handsome. Akasema kwamba na sio ela ni hela. Wewe vipi bwana? Akaja akasema kwamba halafu nyie kwani watu wengine bwana hawatakiwi kupendwa? Mnaboa sana isee. Huyu akasema pia kwamba hongera sana my sister. Huyu akasema kwamba wakati wa Mungu ndo wakati sahihi, enjoy every moment baby girl. Huyu akasema kwamba hongera sana my boy. Huyu akasema kwamba my beautiful sister Hamisa Mobetto, congratulations. My beautiful, hongera sana chakumbimbi yangu superstar. Happy for you my baby. Hongera sana gorgeous. Kila laheri mdogo wangu Hamisa. Nyie raha jamani, mashallah. Hongera sana Hamisa. Kila laheri Hamisa, so beautiful, congratulations my darling, so cute. Mashallah Hamisa, happy for you, you deserve it darling. Taken completely. Ikawe salam inshallah, ikawe salam inshallah. Masara, mashallah, mashallah. Hongera sana shogangu, hongera sana my daughter. Mungu akawatangulie katika ndoa yenu, iwe yenye baraka, amani na upendo. Nawapenda sana since day one. Nimefurahi sana jamani, Mungu ni wetu sote. Sasa kwamba love is beautiful thing. Hongera sana sister. Huyu akaja akasema kwamba come and marry me Paul. Huyu akaja akasema kwamba picha namba 2 nimependa. Huyu akasema kwamba leo mkesha hakuna kulala. Nyie njooni, kwanza hapa tuna furaha. Hongera sana most beautiful. Congratulations my beautiful. Huyu akaja akasema kwamba mashallah mashallah, huyu ni Keisha by the way. Be happy darling, you deserve the best. Huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba God is good. Huyu akasema kwamba wow, hongera sana my boy. Congratulations Hamisa, hongera sana. Utulie sasa mdogo wangu. Hivi huyu huwa anabadilisha nywele. Akasema kwamba Chooni toka juzi na harisha. Anasema kwamba sijajua mshtuko ni wa nini. Huyu akasema kwamba mnalalaje jamani, mashallah mashallah. Fina kaja akasema kwamba 1000 congratulations. Kwa sababu kwamba sinzi impamvu ndikubona uyu muhungu yaje muri proposal ya sheriwe. Anasema mbwembwe mulikubibona guta gute. Haya bwana, huyu akasema kwamba haya mayatima wa mapenzi turudini polini. Hatimaye Hamisa na yeye dada yetu kajipata ise. Akasema kwamba mashallah mashallah, kwa sababu kwamba umeona yani kama nipo moyoni mwake alivyo happy. Huyu akaja akasema kwamba mashallah, hii ndio ndo ile maana ya sema nini unataka mama. Anasema ringa Hamisa ringa. Love is a beautiful thing when a man knows how to treat a good lady. Yakasema pia kwamba kama unaamini mwaka huu Mungu atakupa mwenza wa maisha, like hapa. Kwa sababu kwamba haya wadada wote vigeregere kwa Hamisa. Awewewewe. Yakasema pia kwamba congratulations sweetie, kama yeye ana msimamo na wewe kuwa nao, kama yeye ana msimamo na wewe kuwa nao, ili mfike mbali mai wangu. Huyu akasema kwamba hongera sana Dori, congratulations Hamisa, may God bless you, may God bless your union. Reunion. Yakasema pia kwamba umeongea cha maana sana, kama AZIZ KI na msimamo, Hamisa pia awe na msimamo ili wafike mbali. Mlisema hana nyota, imekuwaje tena? Yakasema kwamba na Hamisa atawaonyesha heshima ya mume ikoje, ndoa ikadumu kwa uwezo wa Mungu.